Na kwa sababu nilikuwa nimeokoka, nilikuwa namwambia Mungu kitu kimoja: Mungu, unasema sisi ndani yako na wewe, na sisi ndani yako na wewe ndani yetu. Nikishindwa umeshindwa wewe. Si kama mnanielewa. Natamani nikutoe mahali fulani kwenye mawazo ambayo hayaeleweki, ukae kwenye mawazo ambayo ni yenye focus. Nikasema, Mungu, nikishindwa umeshindwa wewe, aibu utaibeba wewe. Mungu hakuniacha. Pale Nyakato Sekondari, wakati akiwepo mkuu wa shule alikuwa nani huyo? Ekansimba. Nikaenda pale, nimesoma mimi form 6 na form 5 mwaka huu, tena sio mwaka. Na si kwa sababu kwamba nina akili nyingi, ila Yesu alisimama katikati yangu. Na ndio maana huwa sijiinui kwa kusema kwamba pengine kusoma kwangu mpaka kupata shahada ya kwanza ni akili yangu. Hapana. Sikiliza, kwenye familia yetu mimi ndio wa kwanza, brother, mimi ndio wa kwanza kupata degree. Mimi nakwambia ndio wa kwanza. Inawezekana hebu safiri kwenu. Kuna kitu wakati tunafundisha tunaita kusafiri kwa ziara taswira. Kuna mbinu fulani tunafundisha tukiwa darasani. Unasafiri, unaangalia kitanda umetandika, unaangalia nyumbani kwako, unaangalia chumbani kwako, mnakula nini, mnaishije, nyumba yenu ya wazazi wenu ikoje, maisha yakoje. Je, pale nyumbani hata ikitokea mtu akaugua ghafla, je, kuna namna ambavyo anaweza kupata matibabu au usafiri wa haraka? Hebu safiri nyumbani kwenu, kila mmoja asafiri, angalie kwao. Inawezekana kuna watu wako kama mimi, wametoka chini mno, walikuwa hawaeleweki familia zao, wakati mwingine kula ni kwa shida, ni mlo mmoja. Hebu safiri. Kwa hiyo nikawa wa kwanza kwenye familia, na nikazamiria, nikawaambia na ndugu zangu, nikawaambia hakikisha mtoto anaenda shule, lakini akienda shule awe na focus. Kwa wakati ule nikafanya 2000, nafikiri ilikuwa kama 2015. 15 mwezi wa 6 ndio nilianza kusoma. Lakini usajili nikafanya mapema. Kwa 16 mwezi wa 5 nikafanya mtihani. Yesu hakuniacha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuniacha. Nikafaulu. Mwaka 2016 nikaripoti masomoni. Bwana Yesu asimpigie Yesu makofi. Makofi mengi kwa Bwana Yesu aliye hai. Kwa hiyo natamani kuzungumza na mtu mmoja ambaye amekuja amekata tamaa, amekuja anaona PCB ni ngumu, amekuja anaona HGK ni ngumu, hadi pa kutokea amevuruga. Lakini leo umekuja kwenye chuo cha maarifa ambacho ni chuo cha Yesu aliye hai. Yesu hajawahi kumtupa mtu. Ninao ushuhuda, na hakuna jambo lisilowezekana kwake. Labda kama unakona, lakini leo lazima kubadilishe kijana. Ni aibu. Mimi hata chuo, mimi kwa ile ya pili mstari ule wa 14 Biblia inasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Hapa Biblia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya pili 14b kuna vitu ambavyo vimebainishwa hapa. Kijana anatambulishwa kuwa mwenye nguvu. Jambo la pili, kijana anatambulishwa kwamba neno la Mungu linakaa ndani yake. Na jambo la tatu, kijana anatambulikana kwamba wanao uwezo wa kumshinda shetani. Sema amen. Vijana hawa Biblia inawatambulisha kwamba wanao uwezo wa kumshinda shetani. Na katika eneo hili tunasema nguvu ambazo wako nazo, ambazo Biblia imejaribu kubainisha hapa. Tunaweza kuweza kuzigawa nguvu hizi katika aina mbili. Ziko nguvu za kimwili na nguvu za kiroho, na nguvu hizi zinahusiana. Sema amen. Sema amina, tunaoelewana. Amen.
Zinahusiana. Kijana akijitunza maisha ya kwake, akawa ni mwenye nguvu na akapata neema ya kumjua Yesu wa kweli, Biblia inasema atazitumia nguvu zake kumtumikia Mungu na atakuwa ni mwenye afya njema. Hapa ndipo unaweza kuona umuhimu wa nguvu za mwili ambapo utatumika pasipo uregevu, tofauti na mzee. Mzee umri wake umekwenda sana. Kuna mambo ambayo unayafanya sasa mzee hawezi kuyafanya, lakini vile ambavyo uko kijana, uko na nguvu, unaweza kufanya mambo makubwa ya ajabu mno. Sikiliza, wakati ukisoma Biblia kuna wakati mtu mmoja anaitwa Abrahamu. Abrahamu alikuwa mtu mmoja aliyekuwa na uwezo mkubwa katika uchumi, alikuwa na uwezo mkubwa katika mambo mengi sana. Na kwake Abrahamu kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na vijana wengi. Na wakati huo Abrahamu anaishi, alikuwa na ndugu yake anayeitwa Lutu. Lutu alijitenga naye akaishi sehemu nyingine. Ukafika wakati ambapo yule Lutu ndugu yake na Abrahamu akaingia mateka. Sema akaingia mateka. Alitekwa. Biblia inasema, inaeleza, wakati ametekwa zikatokea taarifa kumfikia Abrahamu kumweleza ndugu yako ametekwa. Abrahamu alichokifanya, Biblia inasema alichagua vijana wenye nguvu akawakabidhi silaha, wakaenda vitani. Hakukabidhiwa mzee, alikabidhiwa kijana mwenye nguvu. Hii ni thamani kubwa ambayo Mungu ameiachilia kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Kwa hiyo Biblia inajaribu kutuonyesha kwa maana ya kijana yuko na mambo matatu. Jambo la kwanza, ana nguvu. Jambo la pili, neno la Mungu linaweza likakaa ndani yake akiruhusu. Jambo la tatu, wana uwezo wa kumshinda shetani. Tuangalie kitabu cha Mhubiri. Mhubiri anazungumza nini kwa habari ya kijana? Haleluya. Mhubiri anaonyesha kushinda. Ikiwa kijana atamtumikia Mungu kwa ukamilifu, ataweza kushinda. Kijana ambaye ana nguvu. Mhubiri anajaribu kuonyesha ni namna gani huyu kijana, ikiwa atakuwa ameamua kumtumikia Mungu, ameamua kusimama na Mungu, atakuwa na uwezo wa kumshinda shetani. Safisha njia yake. Sasa hapa kijana anawezaje kusafisha njia yake? Kama nitapitia mambo hayo ambayo yatanipeleka mpaka kwenye utandawazi, haya maeneo. Sasa muangalie huku mbele, kila mmoja niangalie, huu ni mti gani? Huu ni mti gani? Aha, wanaosema mparachichi nyosha mikono. Yaani kama naamini huu ni mparachichi, nyosha mkono. Amen, amen. Wanaona kwamba huu ni mparachichi. Amen, amen, amina. Ambao wanasema huo sio mparachichi, ni kitu kingine. Amen. Nao pia ambao wanasema hatufungamani na upande wowote, hatujui kama ni mparachichi. Amina, wapo. Amen. Ndio maana napenda wanafunzi wasomi. Amen. Sasa ni kwamba huu ni mparachichi. Wengine waliosema hawafungamani, yumkini kwa sababu ni mbali na miti huwa ina tabia ya kufanana, inawezekana ni kweli hawafungamani na jibu lolote, lakini nimewapa jibu, naungana na wale walisema ni mti wa mparachichi. Huu ni mti wa matunda, si ndio? Matunda gani? Aha, ngoja nichukue tunda langu hapo. Tanielewa tu, tunakwenda polepole, tanielewa. Tunda gani hili? Tunda gani hili? Parachichi, si ndio? Amen. Vizuri sana. Hili ni tunda la parachichi linalotokana na mparachichi, si ndio? Aha, vizuri sana. Je, huu mparachichi, hatua ya kwanza, unaweza ukazaa huu mparachichi? Unaweza kutuletea maembe kwenye mparachichi? Aha, hapana. Je, huu mparachichi unaweza ukatuletea mahindi?
Yaani ukazaa mahindi? Halo? Inawezekana? Hapana. Huu mparachichi unazaa tunda linaloitwa mparachichi. Sikiliza, natamani unielewe mahali hapa, na kama hautanielewa, naomba Mungu akusaidie unielewe. Huu ni mparachichi, ni mti wa mparachichi. Ulianzaje? Tulifanya nini mpaka tukapata mparachichi? Ikapandwa, ilivyopandwa ikazaa, si ndio? Ikapandwa, ilivyopandwa ikazaa. Na hapa nilipofunga ni lile ganda la ndani au kile si niite kiini ambacho kimechipua huu mti wa parachichi. Sasa sikiliza, kijana, maisha ya kijana suni baada ya kuzaliwa, Biblia inasema Mungu, ukisoma kitabu cha Yeremia anasema nalikujua tangu. Anaposema tangu, maana yake ni pengine miaka maelfu iliyopita, ukiwa tumboni mwa mama yako. Na anasema kabla sijakuumba nalikujua. Biblia inasema na Yeremia, kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia anaambiwa ya kwamba nimekuweka kuwa nabii. Haleluya! Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Anasema nimekuweka nabii wa mataifa makubwa sana. Anayeambiwa bado hata hajatungwa mimba, yaani uwepo wake hauko. Sika kuna mtu ananielewa? Asikiliza, hili tunda ndani yake kuna mbegu. Hii mbegu ikitunzwa vizuri, ikawekwa kwenye mazingira safi, na zile hali karibia 4 3, karibia 3 4 zikawepo, zinaweza kusababisha ukaota ukachipua mti mwingine, sio? Aha, sikiliza, maana yake katika ulimwengu usioonekana, katika ulimwengu usioonekana hapa kuna mti mwingine wa mparachichi, sio? Si ndio jamani? Ehe, hapa kuna mtu mwingine, kuna mti mwingine. Lakini inawezekana mtu anayeweza kutumia hili parachichi ameenda nyumbani kwake, inawezekana mti kwake isiwe ishu. Baada ya kumaliza hili tunda anatupa lile ganda. Akitupa lile ganda, zile hali nafikiri 3 mpaka 4 zikiwepo, kwa maana ya udongo, unyevunyevu pamoja na joto inayoitwa mti au mche wa nini, tachipua mbegu inayoitwa mti au mche wa nini. Sasa kijana anafananishwa na mti. Wewe ni mti uliyechipua, umeshatoka kwenye ganda tayari, tumeshaona upo, na Mungu amekupa fursa ya kuwepo shuleni. Amekupa fursa ya kuwepo shuleni, kwa maana ndizo hizo, kwa maana kwamba maji, joto la wastani au unyevunyevu pamoja na hali ya hewa hiyo imesababisha umechipuka. Sasa tunategemea utatumia nguvu kubwa tena kupanda. Si kama kuna mtu kijana ananielewa. Lakini pia kwenye sherehe hiyo kuna wakati mwingine unaweza usikatwe kama labda kukusaidia kwenye eneo fulani, ukakanyagwa kanyagwa, wakakatakata ili watu waweze kujipanga, waweze kuweka viti vyao vizuri. Huu mti utadhoofika. Wewe ni mti. Shetani anatumia maeneo manne kukushambulia. Huu ni mti ambao unashambuliwa na vitu vingi, lakini lengo kubwa la kuweko huu mti ni utupatie matunda, lakini matunda yanaweza yakachelewa au yasipatikane kabisa kama mti utaungua na utapoteza thamani yake. Sikiliza kijana, asubuhi ya leo Yesu amekuleta mahali hapa ili uwe wa tofauti. Natamani kijana mmoja amshangilie Bwana. Uko mahali hapa uwe wa tofauti. Sikiliza. Siku moja tulikuwa tunafundishwa na mtaalamu mmoja wa saikolojia, akawa anatueleza, sikiliza, matokeo ya ulivyovaa ni matokeo ya ulivyofikiri asubuhi wakati unaamka, au jana usiku uliplani ukasema nguo fulani nitaivaa, ndio leo tunakuona hivyo ulivyo. Matokeo ya maisha yako ya baadaye yanategemea leo. Umewekeza nini Mtanzania? Umewekeza nini mwanafunzi? Lazima ukubali kuwekeza muda wako kumtafuta Bwana na kusoma kwa bidii.
Sikiliza. Watu wote waliofanikiwa kwenye maisha, nimekwambia tena, nisahau kukwambia, wakati ule nimeingia kazini nikiwa na division 4 ya 27, niliajiriwa na kijana mmoja. Yeye aliwekeza muda wake kwa mabinti na wanawake, mimi nikawekeza muda kwa kusoma. Usiku saa 9 naamka nasoma. Sikiliza, ndio maana nimekupa ushuhuda. Ndani ya miezi 10 nikawa nimefanya mitihani ya form 5, ya form 6, nikafaulu, nikasoma ndani ya mwaka mmoja. Wewe unasoma miaka 2, nikasoma ndani ya mwaka mmoja. Haikuwa rahisi, nilitumia nguvu, nikamweka Yesu mbele, nikasema Bwana, endapo nitashindwa na wewe umeshindwa, na Yesu hajawahi kushindwa. Yesu akaingia ndani yangu, akanifanya kushinda. Inawezekana.
Sikiliza. Unashindwaje yani? Mimi huwa mara nyingi hata watoto, bahati nzuri wamepita kama watoto watatu hivi. Mmoja amemaliza hapo Bethania Technical Secondary School. Ile dogo alikuwa akija nyumbani, tunalipa gharama kubwa, tunakula dagaa nyumbani, halafu unaleta ujinga. Nilikuwa namwambia akileta matokeo na division 2, namwambia upuzi huu. Huu hujafanya chochote. Umefanya vitu gani hivi? Akienda nyumbani anawaambia, anasema I say yule baba mdogo ni mkali, yani anaona kama hufanyi chochote, lakini kuna najua kwa nini nasema hivyo. Nimesoma wakati ule shule ya kata, mimi nimesoma ya kata, tulikuwa na headmaster mmoja.